Utanisaidia kutafuta simu yangu au hautaitafuta? Nahitaji simu, Monica.
Tafadhali boss.
Unafanya nini hapa?
Nandy, si nipo hapa nacheza na mpenzi wangu au?
Come on please. Roy, tafadhali usije ukanitafutia matatizo ukanaibisha mbele ya umati mzima hapa.
Nandy, mimi siwezi kufanya hivyo. Siwezi kufanya hivyo hata siku moja. Please, kwanza nimekumiss baby.
Naomba please uende ukakae kule, tutaongea nikimaliza show. Please.
Sawa, okay. Imba basi kidogo tucheze.
Go please.
Okay, sawa, mimi
Hii kesi itamwelemea hata akifanya nini.
Sasa amewekwa jela, si ndio?
Na kama anasetiwa, basi anayemseti amejipanga. Mamake ametoa kitita bondi ya milioni 2, amemlipia. Tunasubiri, lakini naona atashindwa kesi, labda iwe miujiza.
Sawa, tutawasiliana baadaye. Acha kuna kazi hapa naendelea kufanya.
Nandy anaongea ukweli. Unaishi vipi na mwanaume ambaye haujui hata wapi anaishi?
Utabaki na uchawi wako na hayo maneno yako, yani kweli wajinga ndo waliwa.
Nani mchawi? Mimi mchawi?
Stop, stop it!
Hebu nige saa yangu, naomba saa yangu. Sitaki kabisa maneno na upumbavu wako. Pumbavu
Stop it! Hivi kwa nini kila siku tunashindwa kuelewana hapa ndani? Shida ni nini haswa? Kwa nini unamwandama mtoto wa watu? Wewe kwako nani anakufuatilia? Nakwambia acha kumsumbua Nandy.
Hivi kwa nini unakuwa mkaidi hivyo mwanangu? Unajua tunateseka. Eh? Kila wae kitu hapa. Kila kitu hapa.
Kwanza niambie umepika nini jikoni? Kwa sababu siku hizi kwetu hatupiki. Roy harudi kula, sijui hata amezuzukia wapi, na yeye kwa akili yake anahisi labda eti ananikomesha, wakati mimi wala hata thiuziki.
Nakuomba boss please. Usimtoe boss Devi nje. Unajua sasa hivi ni jioni usiku
Monica, Monica, nirudishe nyumba.
We. Wapi? Chumba cha nani? Sikiliza, chukua huyu mtu, toa nje. Ukishindwa nitasukuma mimi sasa hivi.
Jua wendo wangu Huba, wewe ndio